Watumishi wale wa uongo hawajali, yani wenyewe wanaishi vyovyote tu. Unaweza ukasikia kabisa huyu mnabii ni mzinzi, ameshawatongoza watu sita pale kanisani, anatoka na yule kiongozi wa kina mama na yule dada fulani yule anayefanya kazi benki ni awara yake, lakini unashangaa miujiza inaendelea kanisani, nashangaa mambo yanaendelea kutokea. Watu wanasema ah, bwana huo ndio udhaifu wake. Hivi nikuuliza, udhaifu wa namna hiyo ambao ni dhambi kwenye Biblia. Udhaifu ni kitu chochote ambacho ni dhambi kwenye Biblia unakitaja udhaifu. Udhaifu kwa mfano ni kama labda ari sana. Huyu kaka huwa ari sana, huo ni udhaifu wake. Huyu kaka huwa anaweza akasahau, mkakubaliana kitu akasahau, ila ukimkumbusha anakifanya. Huo ni uwezo ukaitwa udhaifu. Lakini eti mtu anazini, mtu anatoka na mke wa mtu, mtu anaiba hela za watu, ni tapeli, anawadanganya watu kwa kigezo cha sadaka, anawaibia watu, alafu unasema huo ni udhaifu wake, ndivyo alivyo, ndivyo alivyo, ni udhaifu wake, ndio mwiba wake. Sio kweli, huo ni wizi na ni vitu visivyofaa.